Huyu Karinda na Ruku wametuma hapa askari 1,000 ati watuuzie uoga. Mtanunua uoga?
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, siasa za by-elections zinaendelea kuchacha kule Mlima Kenya, hasa kule Embu County, Mbeere North, ambapo viongozi mbalimbali kutoka kwenye upande wa upinzani na viongozi kutoka kwenye upande wa serikali wanaendelea kugombania kiti cha ubunge cha pale Mbeere North, nafasi ambayo iliweza kuachwa na mbunge Ruku ambaye alijiunga na serikali ya Kenya Kwanza kama waziri. Na siku ya leo watazamaji wangu, aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine ndani ya United Opposition walipanga safari yao ya kisiasa, safari yao ya kampeni kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 24 ya mwezi huu wa 11 watakuwa wanaendeleza ziara zao kule za kampeni pamoja na kisiasa. Vile vile naye mpinzani wa DCP ama yule mpinzani wa opposition ambaye anatoka kwenye upande wa serikali, na yeye pia vile vile ako kule ground na viongozi wa UDA wanaendelea kugombania hicho hicho kiti cha ubunge pale Mbeere North. Lakini watazamaji wangu, United Opposition ndio inaonekana iko na uwezekano mkubwa, iko na asilimia kubwa ya supporters ambao wanaweza kumchagua yule kiongozi kutoka kwenye upande wa United Opposition. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, mapema kama vile ambavyo nilikuwa nimewaarifisha asubuhi ya leo, ni kwamba kuna maofisa wengi wa polisi ambao walikuwa wamekita kambi katika uwanja ambao Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa United Opposition walikuwa wanatarajiwa kufanya mkutano wao wa siku ya leo. Na kwa kweli watazamaji wangu, baada ya Rigathi Gachagua kupata habari ya kwamba kuna maofisa wengi wa serikali ambao wamepangwa ili wamzuie ama wamwekee roadblock asije akaingia kwenye ule uwanja, Rigathi Gachagua aliamua kwenda kufanya siasa zake sehemu zingine tofauti, lakini pale pale Mbeere North. Kama kuna kiongozi watazamaji ambaye anazidi kuwa tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, ni huyu Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa United Opposition. Tayari William Samoei Ruto anajua ile nafasi imeenda pale ambapo imefikia sasa hivi. Ukiangalia vile ambavyo United Opposition imeingia pale ground, hii ni ishara tosha ya kwamba hii nafasi ya ubunge wa Mbeere North itaenda na upande wa United Opposition. Lakini nayo serikali, watazamaji wangu, inatumia mpaka maofisa wa polisi kuwatishia viongozi kama Rigathi Gachagua, kuwazuia, kuwa block kwenye mikutano zao. Lakini licha na hizo changamoto zote watazamaji wangu, unaona bado Rigathi Gachagua pamoja na supporters wake wanaendelea tu na ziara zao za kisiasa pamoja na kumkambenia yule Karish ambaye ako kwenye upande wa United Opposition. Na watazamaji wangu, Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo, kuna ujumbe ambao ameweza kusema kwa viongozi wa UDA ambao wanapanga ama wanampangia vibaya ili waweze kumvamia, kuvuruga mikutano zake, na pia vile vile kwa maofisa wa polisi ambao wanatumika na hii serikali ya Kenya Kwanza kutaka kuleta fujo kwa mikutano za Rigathi Gachagua na kumzuia ili asiendelee kuwa tishio kwa viongozi wengine ambao wanagombania kile kiti cha ubunge pale Mbeere North, viongozi kutoka kwenye upande wa UDA. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua mtazamaji wangu, na ujionee vile ambavyo amepokelewa siku ya leo wakati ameingia pale ground kuendeleza ziara zake za campaign pale Mbeere North. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ate huyu Karinda na Ruku wametuma hapa askari 1,000 ati watuuzie uoga. Mtanunua uoga? Mtanunua uoga? Vijana mpo? Vijana mpo? Mimi nataka kuuliza nyinyi, mtatoka asubuhi kupiga kura mapema saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Sasa hapa mlimani, nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Nani kiongozi wa mlimani? Mimi kama kiongozi wenu nimekuja hapa kusaidia nyinyi. Kuanzia leo nitakaa hapa Mbeere North mpaka Karish atangazwe kama mjumbe wa Mbeere North. Harambee! Harambee!
Na kura itakuwa namna hii. Karinda anataka wakiwa na Roko watume wakora kutoka Nairobi, kutoka Kisii na kutoka Teso pahali ameolewa. Tunataka kutangaza tukiwa hapa Mbeere North, siku ya kura hakuna mgeni atakubaliwa hapa Mbeere North mpaka uchaguzi upigwe. Harambee! Mimi nataka kuwatangaza, na hii ni amri yangu kama kiongozi wenu. Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Nitoe amri nisitoe? Vijana wote kuanzia mwaka 18 mpaka 35 wakuwe kwa laini ya kupiga kura saa 9 ya usiku. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wamama wale wako na mtoto moja wawili, wale wachanga, waingie kwa laini saa 10, wafunge laini. Wazee na wamama wote waingie saa 11. Vijana wote ikifunguliwa kituo, our young men between the age of 13 to 35 ndio watapiga kura ya kwanza. Wakishamaliza kupiga kura, walinde wazee na wamama wapige kura yao. Neguo, neguo. Alafu vijana wote between the age of 18 to 35 wabaki nje ya polling station mpaka jioni wakichunga kura ya Newton Karish.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Na kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye amekuja kupendwa kule Mlima Kenya, kiongozi ambaye anazidi kuunganisha Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua. Yule Rigathi Gachagua ambaye walidhani ya kwamba kwa kumfanyia impeachment angeisha, hangeonekana tena kwenye ulingo wa kisiasa, ndio huyo huyo Rigathi Gachagua sasa hivi ambaye anampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu kupenya pale Mlima Kenya. Pale Mlima Kenya sasa hivi mambo ni magumu sana kwa upande wa William Samoei Ruto. Na kiongozi yoyote ambaye anaonekana kusapotiwa na UDA ama serikali ya Kenya Kwanza, mambo yake sio rahisi pale kwenye upande wa Mbeere North, hasa Mlima Kenya kwa ujumla. Na hapa sasa watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi tarehe 27 ambako kuna by elections ambazo zitakuwa zinafanyika hapa nchini Kenya. Viongozi wengine waweze kuchaguliwa kwa zile nafasi ambazo hazina viongozi sasa hivi. Na kule Mlima Kenya, Mbeere North ni moja ya sehemu ambazo Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa United Opposition wanajiandaa kuchukua kiti cha ubunge pale Mbeere North. Watazamaji wangu, nakomea hapo, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Rigathi Gachagua ameanza kutishiwa tena, ameanza kuonekana kutaka kuvamiwa na goons, kwa sababu kuna hata watu ambao walisema kwamba watamvamia wakati ataenda pale watamfurusha, lakini siku ya leo hawajaweza kuonekana, hatujui wameenda wapi. Lakini vitengo vya usalama navyo vinaendelea kuhakikisha kwamba hizi kampeni zitafanyika kwa njia ya amani. Wale maofisa wa polisi watahakikisha wamekita kambi katika hizi campaigns ku make sure hakuna fujo na ghasia ambazo zitaweza kutokea kutoka kwa wapinzani wa kutoka pande ile yote pale Mbeere North. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na hiki kiti cha ubunge pale Mbeere North. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye atakishinda? Ni huyu Karish ama ni yule mwingine kutoka kwenye upande wa ODM? Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.